Naitwa John Mongella, mkuu wa mkoa wa Arusha. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ziara hii ya Mheshimiwa Mtume Mwamposa ambaye ni kiongozi wa huduma ya Rise and Shine, na ni baraka kubwa kwa mkoa wetu, ni baraka kubwa kwa ofisi ya mkuu wa mkoa na hata kwangu binafsi na kwa wananchi wote wa mkoa wa Arusha, kwa sababu Mtume Mwamposa kama tunavyomfahamu wote nchini, anagusa jamii ya Watanzania na hata wasio Watanzania kwa aina ya kipekee. Na mimi naamini Mwenyezi Mungu ndio amefanya hilo, na watu wengi wanapata msaada mkubwa kupitia huduma hii ya Rise and Shine. Na kwa programu hii ya kuwasha taa kwenye nchi yetu na kuleta mwanga, inatupa nguvu sana, haswa kwenye serikali, kwa sababu serikali ni kila mtu, na Mtume Mwamposa ana nafasi kubwa sana kwa sababu ana kundi kubwa la wafuasi, na amekuwa ni mtu vile vile akitambua nafasi ya serikali, na amekuwa akisaidia sana serikali kufikisha ujumbe wa kimaendeleo, wa kiimani, na kupitia huduma hii roho za watu zinatulia na wanazidi kupata nguvu ya kujiletea maendeleo binafsi, lakini na kuchangia kwenye maendeleo ya jamii na nchi kwa ujumla. Kwa hiyo sisi kama serikali tunatambua nafasi ya Mtume Mwamposa, tunaitambua huduma hii ya Rise and Shine na programu hii anayoendelea nayo nchi nzima. Sisi tunatambua umuhimu wake, na ndio maana hata sisi tunashiriki kwenye programu hii kwa sababu tunatambua mchango wake kwa jamii yetu na nchi yetu. Na nchi yetu iliwekewa misingi. Nchi yetu ni nchi ambayo katiba yetu, nchi yetu haina dini, lakini watu wake tuna dini na imani. Na mimi naamini msingi huu uliowekwa na waasisi wa taifa letu ndio ambao unaifanya nchi yetu isimame. Na kwa viongozi wa kiimani kama Mheshimiwa Mtume Mwamposa, wana mchango mkubwa sana kwenye kulifanya taifa letu liweze kuwa ni taifa la mfano duniani. Nakushukuru sana Mtume kwa huduma pamoja na timu yako. Nakushukuru sana na Mungu azidi kukuimarisha kwa sababu una nafasi ya kipekee kwenye nchi yetu. Wana Arusha, wenyeji na wageni, tushiriki kwenye ambao tumepata bahati ya kushiriki jana na wengine ambao tukupata bahati kama mimi jana, leo hii nitashiriki, nitajitahidi kesho nishiriki kwenye siku ya kufunga, kwa sababu najua kuna namna moja au nyingine watu wangu watapata msaada. Na mimi kama mkuu wa mkoa na maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni kwamba njia zozote zinazowasaidia wananchi wetu kupata msaada, serikali tunaziunga mkono. Na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa, na yeye mwenyewe ni mtu wa imani na anaamini sana kwenye imani kusaidia binadamu.
Kwa Yesu yote yanawezekana.